Bwana, tayari Yanga mabingwa mara ya pili mfululizo. E bwana, tayari Yanga mabingwa mara mbili mfululizo kombe la FA. Yanga wanafunga msimu kibabe, mabingwa mara mbili mfululizo kwenye NBC Premier League, fainali mara moja ya shirikisho barani Afrika, na leo hii wanatetea ubingwa wao wa kombe la Azam Sports Federation Cup. E bwana, wewe ni shabiki wa Yanga, jina lako nani kwanza?
Naitwa Benson Simon Tatala, maarufu Benson Eskimo. Nimetoka Dar, tawi la Mbezi Msakuzi. Najua wengi hampajui, mtaisi Msakuzi Buza, Msakuzi Mbezi, pale stendi ya mkoa ilipo kidogo, kilomita 2 kilomita 3 pale ndo tupo sisi.
E bwana, leo bila Mayele Yanga wanaibuka na ushindi wa goli 1-0. Nataka uniambie mchezo leo kwako ulikuwa ni mchezo wa kawaida ama ulikuwa una hofu kidogo na Azam?
Mchezo wa kawaida sana, wa kawaida sana. Mayele yeye, bila Mayele watu wanashinda, na umeona leo aloshinda sio Mayele, umeelewa? Sio timu zile za kuunga. Baleke kasimama hapa na mbamiza, goli linaingia, umeelewa? Timu inaweka bilioni 20 inashindwa kumsajili mchezaji wa milioni 500. Manzuki kaenda China, na huyo Manzuki mwenyewe yani msimu mzima jana ndo kashinda goli 2, milioni 500. Simba na bilioni 20 wameshindwa kumsajili Manzuki kweli? Na hawa wataonesha yani back to back miaka 10 kama alosema Manara. Mungu wangu mimi namuka Manara nyuma. Simba akichukua ubingwa mimi na yeye nife. Sio Manara na mimi nife. Miaka 10 back to back. Ligi kuu sio Azam miaka 10. Watatujua.
Miaka 10 ijayo ubingwa wa kwenu, si ndio?
Back to back miaka 10 mjomba.
Unayatupa.
Hatani.
Unayatupa maneno.
Hatutanii mjomba. Sasa kama wewe una bilioni 20 umewekeza kwenye timu, Manzoki inahitajika milioni 500 tu. Wewe unajua bilioni 20 mjomba? Bilioni 20.
Inatakiwa milioni 500.
Milioni 500 mjomba, bilioni 20 unaelewa?
Naielewa shehe.
Bilioni 20.
Naelewa shehe.
Haya, wewe unashindwa kumsajili milioni 500. Milioni 500 hata bilioni 1 haimalizi. Unashindwa kumsajili Manzoki. Hapo Manzoki wa China ndo kashinda jana goli 2.
Kashinda jana goli 2.
Ndo jana kashinda goli 2 msimu mzima Manzoki. Sijui kama hajamaliza au amemaliza, ila ndo jana kashinda goli 2.
Sawa shehe.
Kweli?
Kuna mtu alikuwa ananiambia hapa kwamba Azam ameingia kwenye ugomvi ambao umuhusu. Kuna mtu nyinyi mlikuwa mnamtaka Tanga hapa. Ni kweli Azam amevamia ambako hapa muhusu?
Hapana. Azam kuna kitu kimoja tuliuliza sana muda. Faisal wanamtaka Simba, wanamtaka Azam. Azam wamezilisha wazi baada ya ugomvi mama kuamulia. Na sisi tunamheshimu mama.
Mama kamulia ugomvi.
Tunamheshimu mama. Mama tunamheshimu na mama tutakuheshimu sana. Mama amesema tuamue ugomvi uishe. Sawa, tumeamua. Azam ameamua amchukue yule mtoto. Ila sisi huyo Kiple akikaa huko kwao, mimi niite mbwa.
Kiple kuna Yanga, si ndio?
La, mniite mbwa na sio Kiple. Wa kwetu tutamnulia mama. Tunamtaka na Kiple. Aamue na yeye. Atukatalia sisi mama, tajua haja balance mzani.
Faisali yuko Azam shehe.
Ndo najua, ndo
Mtakie heri, mtakie heri.
Faisali, kila la heri, nenda mdogo wetu kapambane. Ila ujue hapa Yanga wewe utarudi kwa vyovyote. Uwe mzima uwe mbovu wewe utarudi. Faisali wewe utarudi mdogo wetu. Yanga tuko Yanga kabla ya JSM, kabla ya Garibu. Yanga tuko hapa na Manji. Manji kila mechi anakuja. Kila mechi anakuja na hapa yupo.
Hapa yupo?
Yupo Manji.
Wanasema atapiga U-turn kule mtoto atakwenda Msimbazi.
Hapana.
Faisal atapiga U-turn kule atakwenda Msimbazi.
Aende.
Wanasema atapiga U-turn Faisali.
Aende ndo atajua ilana hii tunampa sisi. Atajua huyo mtoto.
Utamaliza.
Atajua. Atajua Faisali. Atatujua sisi Faisali. Sisi wana Yanga na mapenzi yake naye. Sawa, kaondoka kiubabe kisa ugomvi wa mtu mmoja. Ila si tupo.
Asante.
Kuna changamoto za kikanuni katika hilo eneo la ligi zetu zote tatu kwa maana ya NBC Premier League, Championship na First League, lakini pia hata huko kwenye Azam Sports Federation Cup, vilabu, viongozi, wachezaji, mashabiki, yani unaweza ukaona kwamba adhabu ni nyingi. Kwa hiyo hiyo ina define kwamba utekelezaji wa kanuni ni mdogo. Kwa hiyo sisi kama waendeshaji, kama wasimamizi, tunaona sasa kuna kila sababu ya kuongeza nguvu za kuelimishana ili tuweze kupunguza hayo makosa ya kikanuni. Lakini kama unavyojua Mpira ni gharama, kwa hiyo unaweza ukaona kuna baadhi ya vilabu vingi vya championship vingine vimeshindwa kumaliza ligi kwa sababu ya rasilimali fedha. Kwa hiyo kwetu hiyo sisi ni changamoto, tunaichukua, tunaenda kukaa na kuona jinsi gani ambavyo tutaitatua hiyo changamoto ili tukija msimu ujao tuweze hilo eneo tuwe tumelitendea haki. Lakini unaweza ukaona pia tulikuwa na changamoto ya ratiba. Kama unavyojua tulikuwa na ratiba yetu ambayo tulitangaza mwezi wa 8, baadaye tukaifanyia mabadiliko. Bahati mbaya sana ikaja kukutana na ratiba hizo za CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Kwa hiyo mwisho wa siku ikatupelekea kusogeza mbele raundi ya 29 na 30, lakini kusogeza mbele mchezo huu wa fainali wa Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo nayo ni changamoto, na changamoto hiyo imezalishwa na mafanikio ambayo tumeyapata. Unaweza ukaona timu yetu moja imeweza kucheza fainali, unaweza ukaona timu yetu moja imefika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo siku zote nimekuwa nikisema kwamba mafanikio siku zote yanakuja na changamoto zake. Changamoto yaliyokuja nayo ni hayo mabadiliko ya ratiba. Kwa hiyo yote tunayachukua kama waendeshaji, kama wasimamizi, tunaenda kujitafakari, tunaenda kujitathmini ili tuweze kuja kivingine katika msimu ujao, tuweze kuwa na msimu bora zaidi ya huu ambao tumekuwa nao.
Umegusia kanuni na moja ya kanuni ambayo imesumbua hapa ni nani anastahili kuwa mfungaji bora kati ya waliofungana magoli 17. Msimu ujao pengine tutarajia kuona kanuni iliyosimama na si kuwa na mijadala mingi.
Siku zote kunapotokea changamoto, kwenye hiyo changamoto ndio uzalisha kanuni. Kama utakumbuka wakati ule wa corona tumesimama, kukawa na maswali mengi, si ndio? Ligi na isipoendelea, nani anakuwa bingwa, nani anashuka daraja, nani ataenda Confederation Cup, nani ataenda Champions League? Tulikuwa hatuna majibu, si ndio? Lakini tulivyokuja msimu ujao tukatengeneza kanuni inayohusiana na yakitokea majanga ya aina hiyo, kanuni inatuelekeza nini, kanuni inasema nini. Kwa hiyo siku zote kanuni inakuja kutokana na changamoto mnayokutana nayo. Lakini pia changamoto iliyojitokeza imeongeza thamani, imeongeza ufuatiliaji wa tukio hilo la tuzo. Unaweza ukaona mpaka leo Watanzania wanasubiri kujua kwamba zawadi ya mfungaji bora itakwenda kwa nani. Kwetu sisi tunaona kwamba ni jambo ambalo limetuongezea thamani kwenye tukio letu, watu ufuatiliaji unakuwa mkubwa, na imani yangu kamati imekuwa na vikao tangu jana, leo na kikao cha mwisho watakaa saa 12. Kwa hiyo ni imani yangu tufanye subira, tutakuwa live pale katika tukio letu la tuzo. Kwa hiyo ni imani yangu kila kitu kitakwenda sawa, lakini itoshe kusema kwamba mwakani tutakuja kivingine, maeneo yote changamoto zote tulizokutana nazo tutaziaddress kwenye kanuni ili tuweze kuzifunga, ili tuweze kuwa na ligi rafiki, tuweze kuwa na kanuni rafiki.
Naomba nimalize kwangu hili hapa. Yanazungumzwa kwamba kama wanaowania tuzo wasipokuwepo sehemu ya tukio, kuna uwezekano wakawa wanapoteza sifa kama hawajaagiwa na klabu zao na taarifa hazijafika bodi ya ligi.
Ya, ni kanuni.
Hili ni kweli?
Ya, ni kanuni.
Na kama kweli leo tutashuhudia baadhi ya watu